Well, Tanasha Donna ambaye ni mama wa Nasibu ama baby mama wa Diamond Platnumz azua gumzo baada ya kukutana na mama wa Diamond Platnumz, yani bibi wake Nasibu na mama wa Nasibu wamekutana. Reaction yao imekuwa so hot, very bomba, ambapo kila mmoja amepata kushangaa wakati si kitu ambacho kila mmoja alikuwa amekifikiria. Unajua, baada ya Tanasha kutoa bongo, watu wengi sana walikuwa wanajiuliza maswali. Swali la kwanza ni kwamba atafikia wapi, atalala wapi? Lakini je, reaction yao itakuwaje endapo atakutana na Mama Dangote? Na yeye mwenyewe unafahamu kwamba Tanasha Donna hakuondoka vizuri mjengoni. Yani hakuondoka vizuri kabisa, aliondoka kwa hasira, na miongoni mwa sababu ambazo Tanasha Donna alikuwa anazizungumza mara kwa mara ni kwamba alikuwa anachukizwa sana ama anakerekwa sana na kuudhiwa na tabia za watu wa familia hii, especially Mama Dangote. Alikuwa akimtagi sana, akimwambia kwamba Diamond ni mtu ambaye bado anashikiliwa akili na mama. Mama akizungumza hiki basi na yeye anaitikia tu, hata kama nyinyi wawili mmekaa na kupanga kwamba tufanye hivi, lazima mshirikishe mama yake, na mama yake akikataa basi na yeye pia amekataa. Kwa kuna ile hali ambayo alikuwa akiishi nayo, ilikuwa maisha yake, yani ni kwamba ilikuwa inamuumiza sana yeye kama msichana, unaona. Na pale alivyoondoka tukaona mengi sana yametokea, kwamba kwenye mitandao ya kijamii kila mmoja kwenye Insta story anampigia vijembe mwenzake, na familia hii ilikuwa inamshutumu sana Tanasha kwamba si mwanamke bora, mwanamke ambaye anajali mziki tu, hamtunzi mtoto wake, hajui mtoto wake anakula nini, hawezi kupika, hamfulii, manguo yanabaki baki tu muda mrefu pale, manguo ya mtoto machafu, na unafahamu mtoto mara kakojoa mara kafanya nini, hivyo nguo zake hazitaki kukaa muda mrefu zikiwa chafu, mara sijui nini, unaona anaishi maisha ya kizungu sana, hajui kulea mwanaume, hajui kulea mtoto. Vingi sana vilitokea, na unafahamu hata Juma Lokole naye alipishana Kiswahili kidogo na Tanasha Donna. Tanasha Donna kaenda mbali kidogo na kamuita mwenzie show, unaona, na vitu vingine kama hivyo. Mengi sana alitokea, lakini ilikuwa ni hasira na vitu ambavyo alikuwa akivijibu Tanasha Donna. Ugomvi ulianzia huku huku kwa sababu hii familia ilishaanza kumhukumu kwamba mwanamke ambaye hajielewi, unaona. Na sababu kubwa iliyomfanya atoke huku, walikuwa hawataki kabisa afanye mziki, kwa sababu alikuwa anaona akifanya mziki basi ataisahau familia, ni kwamba hata take good care kwa mtoto. Yani ilikuwa na mlazimu hata Mama Dangote atoke kule kwake aende akamhudumie mtoto. Mama anafanya kazi gani? Uzungu mwingi, mziki kwa sana, inakuwaje sasa? Kwa ni vitu ambavyo vilikuwa vinaichosha hii familia mpaka Tanasha Donna kuchukua maamuzi magumu ya kuondoka. Hali ilikuwa hivyo, lakini sio kwamba alikorofishana na Diamond, bali familia hii akiwemo Esma pamoja na Mama Dangote na vitu vingine kama hivyo. Ndio maana watu wengi sana walikuwa wanajiuliza baada ya kukutana tena itakuwaje, lakini unajua vile hawa ni watu wazima, kwa hiyo inafikia kipindi inabidi tu wakubaliane na hali halisi kwamba huyu ni mama wa mtoto, ni mama wa mjukuu wetu. Kwa hiyo end of the day inabidi tu tumpende na tumkubali the way alivyo na tusamehe yote, kwa sababu unapoonyesha chuki kwake anaweza kufanya maamuzi magumu, hata huyo mtoto mwenyewe msimpate hata kama ni wenu. Kwa hiyo akaona tu ni bora kurudisha moyo, na habari njema ni kwamba Mama Dangote pamoja na Tanasha Donna wameonekana wakikaa meza moja, wakila wote wakifurahi. Na mtoto huyu Tanasha Donna inasemekana alimpeleka mtoto kwa bibi yake. Yaani walifikia Mbezi sawa, lakini siku inayofuata akampeleka mtoto kwa bibi ambapo ni kule Madale. Na tunaona kabisa kuna video fulani hivi ambapo Tanasha Donna ana yuko na mtoto, yuko na Uncle Shamte, lakini pia yuko na Mama Dangote anaonekana pale. Tanasha Donna anasikia sauti yake pale, na hisi ni Uncle Shamte ndo alikuwa anachukua ile video kwamba mtoto anatembea, Mama Dangote anasema hizo socks ndo zinamtelezesha, unaona. Kwa hiyo ni vile ambavyo ile ni wamekuwa pamoja. Yaani Diamond Platnumz, Tanasha Donna walimchukua mtoto kutoka pale Mbezi wakampeleka kwa mama ambaye ni Mama Dangote, na alikuwa so excited kumuona mtoto, unaona. Kwa watu walikuwa wanasubiria kuona kwamba je, Tanasha atampeleka mtoto kule au ni vipi, kwa sababu tunaona kabisa kwamba kwenye ujio wa Zarina Hassan, huyu bibi alikuwa ni mtu ambaye aliwasubiri pale Mbezi, yani alifunga safari kutoka kule Madale kwenda Mbezi, akasema mimi nawasubiri hapa wajukuu wangu pamoja na Zari. Na ulikuwa unaona mapokezi, ile kitendo cha kufungua mlango Zari kukutana na Mama Dangote, wakakumbatiana nini, yani wanaonekana kumisiana, kila mmoja anazungumza lake. Mama Dangote, oh, Zari umenenepa, huyu huko anasema oh, mama I miss you, hatujaonana muda mrefu, sijui nini. Kwa unaona kabisa ile reaction watu walikuwa wanatamani kuiona kwa Zari, I mean kwa Tanasha pia, lakini sicho kitu ambacho tulichokiona. Sijui labda baadaye wanaweza kazivujisha hizo video, lakini kwa hapa mpaka sasa hivi hatujaona video yoyote kuhusiana na mapokezi kwamba lile kumbatio la Tanasha pamoja na Mama Dangote lilikuwaje, na watu wengi sana walitamani kuona hivyo kwa sababu unaona kabisa hawakuondoka vizuri.
Lakini hapo kwenye picha kwa pale kwa Anko Shamte, akaunti ya Anko Shamte, tumeona ameposti picha walikuwa mezani, walikuwa wakila, lakini sio kula tu bali kuna vingi ambavyo walikuwa wanavizungumza pale. Kwa unaona kabisa mambo ni mazuri, amani, furaha imerudi tena. Na hatuwezi jua kwa sababu Tanasha ni miongoni mwa watu ambao walikuwa wanakubalika pia kwenye ile familia, japo si sana kama Zari watu ambavyo anasema, lakini ukiangalia kimtazamo tu, yani hata Zari, I mean Tanasha Donna pamoja na Diamond ni watu ambao wanapendezana sana, na plani za kuoana zilikuwepo, baraka zote zilishatoka, sema tu ndo hivyo. Na Tanasha Donna tuliona kabisa alishabadili dini kuitwa Aisha, kwa unaona kabisa mambo yalikuwa yanaenda vizuri, sema tu mwisho wa siku tukaona mambo yamebadilika. Kwa kile kitendo cha hata yale mapokezi kuona vile hayakuwa na shamra shamra, Mama Dangote hakuweka attention. Unaona kipindi kile Zarina alivyokuja, Mama Dangote alianza kuposti picha tangu wale watoto wakiwa nanilia kwenye ndege. Yani tangu Zari alivyokuwa na watoto wake kwenye ndege, alikuwa na yani karibia update nyingi tulikuwa tunazipata kwenye akaunti ya Anko Shamte pamoja na Mama Dangote mpaka walivyofika. Unaona kabisa posti zilikuwa nyingi kupindukia, si kama kwa Tanasha. Kwa Tanasha tumeona tu hivi, yani kwamba ilikuwa kimya, lakini sasa hivi ndo tumeanza kuona. Labda walikuwa wanasubiri wakati, hawakutaka kufanya hayo mambo yote kwa vile mapema, lakini ndio hali ilivyokuwa, ukizingatia na vile ambavyo walimsema sana Tanasha kwamba hawezi kupika. Tanasha Donna alifanya interview nyingi sana, alizunguka kwenye media tour nyingi sana, alikuwa akiulizwa maswali kama hayo, alikuwa anajibu, ananiambia mimi sijui kupika. Je, huku ninapoishi na mtoto wangu anapikiwa na nani? Anafuliwa na nani? Ama kule ambapo nilikuwa naishi mimi Mbezi, yeye ndo alikuwa anakuja mimi kunipikia ama ni vipi? Yeye ndo alikuwa ananifulia. Kwa hiyo Tanasha Donna alikuonekana kuudhiwa kabisa, yani alikasirika to the maximum kiasi kwamba alikuwa hataki kabisa ushirikiano nao, ndio maana unaona alitembeza block kwa wote. Lakini pia kuna huyu Esma ambaye anaitwa Yuda, sijui atazungumza nini baada ya ujio wa Tanasha Donna tena, sijui tunamsubiria na yeye pia azungumze, kwa sababu yeye ni miongoni mwa watu walikandamiza, walipigilia msumari swala la Tanasha Donna kuhusu kutokujua kupika. Unakumbuka Zari alivyokuja, aliposti picha ya Zari. Unafahamu kwamba Zari kila siku alikuwa akionekana jikoni pale anapika, lakini pia pale mezani akaonekana yeye ndo ameandaa bonge moja la breakfast, matambi kama yote, meza imechafuka, mboga saba nini. Wakawa wanamsifia sana Zari kwamba ni mwanamke na jiko. Zari ni mtu ambaye anapenda sana kupika, ila sio Tanasha. Na kitu ambacho alikiposti Esma Platnumz kama dada wa Diamond alisema kabisa kwamba unaona mwanamke ambaye analijua jiko sio kama wale wengine ambao walikuwa wanamlishalisha tu vichips, hawajui kupika, hawajui kumtekea mwanamume, sijui nini. Akazungumza maneno mengi, Mama Dangote akatilia msumari kwamba viepo, kwamba alikuwa anamletea viepo sijui vinawekwa sumu sijui vitu gani, hatuwezi kujua nini. Kwa hiyo alizungumza mengi sana, lakini hayo yote watu wakawa wanasema jamani, asiyejua kupika ni nani? Ni Tanasha ama ni nani? Watu wengi sana wakamnyoshia kidole Tanasha Donna, lakini sasa hivi amerudi tena hapo na tunamuona yuko na furaha. Je, wameshaongea wakazungumza na kusameheana, ndio maana tunaona tena wanacheka pamoja, ama ni kitu gani ambacho kinajengwa hapo? Hatuwezi kujua. Na wewe mwenyewe umeona kabisa ta reaction ya pale Element Club kwenye ile event ya pre-party, kwenye ile pre-party ya Wasafi tumewasha tua jinsi mahaba yalivyokuwepo pale jukwaani kati ya Diamond na Tanasha, lakini huku nyumbani tunaona bibi Nasibu jinsi ambavyo amefurahi kumuona Tanasha, lakini pamoja na mjukuu wao. Kwa unaona kabisa mambo ni mazuri, mambo ni mazuri. Huenda wameshamaliza tofauti zao na tunaweza tukashuhudia lolote lile kuanzia sasa hivi kwamba huenda wanaweza likatangazwa jambo kwamba huenda wakarudiana, hatuwezi kujua kwa sababu vitu vingi sana huwa vinarudi kuwa katika mstari mnyoofu vinapotokea vitu kama hivi, kwa sababu sasa hivi wamekutana. Unaona wanakumbushana vitu vingi sana. Kwa hiyo huenda watasameana, na sio kusameana tu kwamba ni kwamba lazima warudiane, hapana. Unajua hata kurudisha tu, kuweka zile tofauti zenu mbali na kujua kwamba huyu ni mwanamke ambaye ametupatia mtoto, ametuzalia sisi, basi ni jambo jema pia, litamfanya hata Tanasha aishi kwa amani hata kama asiporudiana na Diamond. Lakini kwa hii reaction ambayo tunaiona kati ya Diamond pamoja na Tanasha, lakini pia kati ya Tanasha Donna pamoja na hii familia, japo vingi si vigeni tulivyoona hata kwa Zari, lakini ndio hivyo, kila mmoja anakuja na utofauti wake. Ile kule kwa Zari watu walisema jamani hawa lazima warudiane, lakini mpaka sasa hivi tunaona sivyo ambavyo tunavyoviona. Sasa hivi amekuja Tanasha, tunaona vitu kama hivyo, watu wanasema ah, jamani hawa watu wasiporudiana. Kwa unaona kabisa kwamba ni vitu ambavyo vinatokea kila tu anapokuja baby mama wa Diamond Platnumz. Ngoja tusubiri tuone, lakini jambo jema ambalo nilitamani ulijue kwamba hawa watu tayari wanapika na kupakua pamoja, na maanisha Mama Dangote na Tanasha, na unafahamu kwamba ni watu ambao Tanasha Donna hakuondoka vizuri, na Kidola alimnyoshia sana Mama Dangote kwamba ni mtu ambaye anamharibu mtoto wake, kwamba akizungumza tu chochote, kwamba akisema mwanamke simtaki, basi Diamond anasema sawa mama. Kwa hiyo ndio sababu ilomfanya aondoke pale, lawama nyingi, mara sijui kafara, mara sijui nini, hataki nifanye mziki. Vitu vingi sana vilitokea, lakini tunaona sasa hivi furaha imerudi tena. Tanasha Donna na mama mkwe wake wako wanafurahi pamoja. Kwako mtazamo wako ni upi? Hili limekufurahisha ama bado unaendelea kusimamia mtazamo wako kwamba hii familia ni wanafiki? Anyway, utadrop comment yako niambia mtazamo wako, lakini kwa habari nyingine zaidi endelea kutufuatilia kwa kusubscribe channel hii. Sina ziada, basi nikutakie wakati mwema.